Fresh inakuwaje mzee baba?
Bomba, kwema kwema.
Ah, huko kwema, sijui nyewe huko mtokako bwana.
Huku fresh, harakati zinaendaje mjini?
Ah, bwana tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh na mambo mengine yote yanakaa poa, kwa hiyo Mungu ana bless bwana. Yeah.
Blaza, wewe ni moja kati ya watu ambao wako karibu na Konde Gang. Kwa nini kwanza umeamua kufuatilia ama kuangukia recording label ya Konde Gang na si sehemu nyingine?
Ah, bwana, yani ujue kwenye masuala haya, masuala ya muziki bwana ni mapenzi. Yani unakuta kuna yale hali fulani, yani unakuta unapenda tu kitu fulani. Yani kwanza muziki wa Harmonize bwana mimi unanifurahisha sana na unanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo yani najikuta navutiwa sana ninapokuwa nasikiliza muziki kutoka Konde Gang, yani na enjoy muziki mzuri pia, yani ni kitu ambacho kinanipa, yani kinanifanya nifikirie mbali yani, kwa sababu pia mimi naweza nikasema kwamba ni mwimbaji, napenda kuimba. Kwa hiyo ina maana na kuna kitu pale ninapokuwa natazama nyimbo kutoka kwa Harmonize au wasanii wake wengine kadha wa kadha, na kuwa inanifanya mimi nifikirie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Wanasema Harmonize anapendwa zaidi na mahustlers, wapambanaji wa mtaani ambao wamekuwa katika maisha magumu vile vile, na ndio watu ambao wanawa-inspire sana kutokana na maisha yake, lakini pia na nyimbo zake. Wewe ni moja kati ya watu hao?
Naweza nikasema ndio. Yeah. Mimi pia ni shabiki mmoja mkubwa sana wa Harmonize. Kwa hiyo ina maana yani ndo sijui nikueleze vipi yani jinsi ninavyomkubali mwamba yule. Sawa eh? Yani ni mtu mmoja ambaye yani namkubali, yani hata ikisema bwana kuna show ameandaa show eneo fulani, yani ni rahisi sana kuenda kuliko kitu kingine ambacho kinaweza kanishinda, lakini sio kwa masuala yanayomhusu Harmonize. Yeah.
Sasa wewe moja kama ya mashabiki lakini pia watu ambao wanafuatilia zaidi muziki kwa sasa, inasemekana bwana mara baada ya release ya wasanii wawili jana pale Konde Gang, Cheed na Killy. Kwanza wewe unalizungumziaje? Tuanzie hapo kabla ya rumors ambazo zinaendelea mtaani. Wewe ulilipokeaje lile? Maana alishatangaza muda mrefu kwamba kuna wasanii wataondoka na kuna wasanii wapya watatajwa. Ulijaribu kubashiri ama ulihisi kama wanaweza kawa ni Cheed na Killy?
Sikuweza kujua wala nilikuwa sijafuatilia kiundani zaidi, ila kwa masuala kama hayo bwana, kwa mimi ninavyojua huwa sometimes unaweza kukuta ni tamaa. Ujue unapokuwa kwenye mziki umepata sehemu umezaminiwa, inabidi bwana ujitahidi kufuata vile uongozi wako unataka nini, lakini ukitaka wewe uongozi kufuate wewe wakati wewe ni msanii unayezaminiwa, hiyo bwana mimi naona inaweza kukupoteza. Kwa hiyo mimi ninachofikiria mimi kwa akili yangu mimi, huenda wale mabwana kuna vitu walikuwa wanavihitaji kwa haraka kutokana na yani jinsi wanavyojiona wao. Kwa sababu kwanza ukija kuwafuatilia jamaa, ukija kwenye kwa Killy na Cheed pia wametoka kwa Kiba wakaja pale Konde Gang, ina maana wale walikuwa wanataka mafanikio haraka haraka. Kwa hiyo ina maana pengine huwezi ukajua labda kuna watu nyuma yao wanawashawishi. Lakini kusema kwamba bana pale kuna mambo yanashindikana ndo yamewatoa pale pale, mimi siamini kwamba bana kuna jambo lolote bale naweza kumtoa mtu mwingine. Ingekuwa hivyo basi tungeona kwa Ibra, tungeona kwa Angela. Kwa nini isiwe Ibra, isiwe Angela, ije kuwa Killy Cheed? Bora ingekuwa ametoka mmoja tungesema kuna mambo yanaendelea, lakini walivyotoka wote wawili Cheed, Killy, mimi sioni kwamba kuna sababu. Sishangai kwa sababu hata kwa Kiba pia walitoka hivi hivyo wakiwa wawili. Kwa hiyo hata hapo walipotoka, hata wakienda sehemu nyingine tena nikisikia wametoka kwao sitoshangaa. Ni jambo moja la kawaida kwa sababu wao yani inaonekana yani wana akili za kufuatana, wanajazana vitu. Kwa hiyo siwezi nikawaongelea sana kiupande wao, ila mimi ninachojua bwana Konde Gang kama Konde Gang bwana imesimama, iko vizuri sana kwa jinsi ninavyojua mimi na jinsi ninavyofuatilia habari za kuhusu Harmonize pamoja na kundi lake. Yep.
Lakini wanasema kuna tetesi mbili kubwa mtaani. Wengine wanasema Harmonize ameshindwa kuongoza wadogo zake kwa mandhari ya kwamba saizi yuko busy sana na Kajala kuliko muziki. Lakini kuna wengine wanasema Konde Gang saizi bwana hamna hela, budget imekuwa kubwa zaidi kwa wawezi akamanage wasanii wengi. Wewe unalizungumziaje hili? Kuna ukata?
Kwa swala la budget bwana nakataa. Yaani kusema kwamba budget imekuwa ndogo kuliko wasanii waliopo, siamini hilo swala, kwa sababu ingekuwa budget basi wasingechukuliwa kutoka muda mrefu. Umeona?
Alafu yani swala la kusema bwana yule bwana yuko busy na Kajala kuliko mziki. Kajala na nafasi yake, pia mziki una nafasi yake. Umeona, ingekuwa labda kusema kuna siku wale mabwana wamekaa pale wakakosa kula, wakakosa kufanyiwa nyimbo, umeona, wakakosa huduma zozote za kimziki zilizowafanya wawe pale, ningekubaliana na hilo. Lakini wale mabwana tunaona nyimbo wanatoa, Killy anatoa nyimbo, Cheed anatoa nyimbo, umeona? Lakini mimi nadhani mziki pia ni yani ni jinsi wewe mwenyewe pia unavyojiweka, kwa sababu ukija kwanza kumwangalia Ibra. Ibra bwana kutoka alivyofika pale katoa nyimbo yake ya kwanza sawa, nadhani wengi waliiona. Sio kwamba ukiwa sehemu nzuri ndio unaweza ukaenda moja kwa moja tu. Kuna pia wewe mwenyewe kuna mambo inatakiwa unajiongeza kwa kuyafatisha ili mambo yako sasa ya kimziki yakae sawa. Umeona? Kwa hiyo bwana, kwenye swala hilo kuna kipaji, ila kwa hawa majamaa mimi nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa kwamba bana pale yani kinachowahangaisha hangaisha nini ni mara watoke huku, watoke waende kule. Na saa hizi sasa ina maana basi sasa hatujui wanaenda wapi sasa. Sasa labda wanafikiria kwenda WCB kwa sababu yani inavyoonekana wa jamaa wenye yani wana tamaa za haraka. Umeona? Alafu kwa swala hilo mimi naona kama wanataka kuwagombanisha hawa wasanii. Kwa sababu yani walipotoka kwa Kiba kuja kwa Harmonize, hivyo unafikiri inajenga picha vipi? Kwa sababu ukija kwa upande wa Harmonize na Alikiba, yani hapo Alikiba anaweza akachukulia kwamba ina maana huyu amewafuata nyuma, kazunguka nyuma kwa wasanii wangu, kawashawishi 1 2 3 ili awachukue, lakini pengine zikawa ni hila za kwao wao. Umeona? Alafu baadaye inakuja inakuwa picha mbaya. Sasa tukija kwenye swali ulilouliza, pointi kubwa ni kwamba bwana Harmonize bwana, mimi siamini kwamba amelegea kifedha au kalemazwa na mapenzi kuliko mziki. Swala hilo mimi sikubaliani nao hata kidogo. Siko tayari kukubali, yani hata ingekuwa labda watu wana silaha wa swala la kusema kupigwa, niko tayari nipigwe, nife, nifanye nini, lakini kwa swala hilo siwezi kukubali na sitokubali mpaka atakaposhuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe au Harmonize mwenyewe akasema kwa mdomo wake kwamba bwana mimi bwana nimeshindwa swala hili, kitu hichi na hiki. Lakini siamini kwamba yule bwana masuala vitu kama vidogo dogo vinamshinda. Yule bwana yule ni mwamba, mpambanaji, ni mtu mmoja ambaye yani kwanza kuna yani mambo aliyofanya yule jamaa mpaka kusimama pale hakuna mtu mwingine anayeweza kuyafanya. Umeona? Piga hesabu kwa jamaa alipotoka, visa anapokutana navyo, mambo anayokuja kufanyiwa bwana yule jamaa usimzunguzie kabisa. Yule ana haki kweli ya kuitwa tembo. Mwanajeshi, jeshi la mtu mmoja. Yule jamaa usimfananishe na kitu chochote. Kwanza mnakosea sana, yani mnamkosea, yani kusema bwana anakuwa anakosa nguvu ya kifedha kwa wadhamini wa jamaa, siamini. Au anazidiwa na mapenzi. Hilo swala hilo mnamkosea sana, mnamfunjia heshima. Kwa nini? Nani hapaswi kuwa na mpenzi? Yeye mwenyewe anapaswa kuwa na mpenzi. Na mimi siamini kwamba eti bwana mimi mwanamuziki kwa sababu nina lebo nishindwe kuwa na mapenzi yangu. Siwezi nikaamini swala hilo. Kwa
Lakini wanasema mapenzi na kazi haviendi, ni kitu kinachomkwamisha Harmonize.
nakataa mimi.
Na memba umeneja mpenzi wake.
Kwa masuala hayo sasa, yani unajua kwa sisi hatuwezi kuchukulia kiundani. Kwa sababu gani? Huwezi kujua Kajala na upeo gani ndani ya mziki. Ujue swala la mpaka mtu kumchukua kumpa nafasi ya umeneja, kuna kitu ameona ndani yake. Umeona? Au kuna support ambayo ilishamsupport yeye ya kumsimamisha mpaka pale alipo sasa, ashaona kwamba da, aisee, mtu huyu bwana amenifanya nisimame hii sehemu. Sawa. Kwa itakuwa sio mbaya nikimpa umeneja. Kwa swala hilo bwana, mimi naona tumwachie yeye ya umeneja.
Kwenye taarifa ya wazi ambayo Jembe ni Jembe jana aliiachia kwa vyombo vya habari, ilisomeka kwamba yeye aliweka wazi kwamba wameachana nao hawa kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo. Lakini pia akaendeleza kwa kusisitiza kuwa hawatohusika na ishu yoyote ile inayomhusu Cheed au Killy kuanzia tarehe 10. Unahisi ni kitu gani ambacho labda unaweza ukahisi kimekuwa nje ya uwezo wa Konde Gang mpaka kuachana na vijana wawili?
Kwa mimi nadhani labda ni tabia na uvumilivu. Huenda tabia za hawa jamaa zimekuwa ni tabia ambazo hazijaweza kumfanya Harmonize akawa mvumilivu kuwavumilia kwa mambo wanayokuwa wanafanya. Japo sisi hatuyajui, ila kuna mambo ya chini ya kapeti bwana yatakuwa yanaendelea, na mpaka wamefikia kuongea hivyo kwamba bwana hatutohusika kwa jambo lolote, ina maana wamewachoka. Yani ogopa sana mtu yani akakwambia bwana sitojihusisha na kitu chochote kuhusu wewe. Na ndio maana hata mama baba wanapokuwa wanamlea mtoto, siku ukasikia mama anasema bwana kuanzia leo sijui nini, tafuta baba yako au tafuta mama yako, bwana ni swala baya sana. Kwa hiyo yani ukija kwenye swala ya muziki ujue management kwa msanii pia ni kama mama, ni kama baba. Kwa sababu wale ndo wanakuangalia kuanzia video, audio, mavazi, location, vitu vyote wanahangaika wao. Ina maana wewe unachoenda pale una shoot, kama ni kushoot unashutiwa, baadaye ngoma ikitoka imetoka imeachiwa, wao wanachukua asilimia zao na ile asilimia yao ambayo ni ya kwako wewe unachukua wewe. Ina maana
Na Harmonize amesema kwamba kuna video mbili ambazo ziko ndani zilishughulikiwa na management, amewapa kama zawadi ili ikawe mwanzo wao bora. Kwa kumaliza kabisa, ndugu yangu wewe, ninajua tunaweza tukazungumza mengi sana. Una kipi cha kumwambia Harmonize? Lakini tuanze na kina Cheed na Killy. Una kipi cha kuambia kama shabiki wa Konde Gang?
Nachopenda kuambia kwanza nianze na Killy na Cheed. Kwa mimi kama kijana mwenzao, kama msanii mwenzao, mimi napenda kuwaambia bwana vijana wenzangu watulie. Nafasi wanayopata wao, kuna watu wako chini hawajawahi pata. Umeona? Unapopata nafasi ukaichezea, kumbuka pia kuna mtu yuko chini anatamani kuipata ile nafasi, ile chance. Sawa? Kwa hiyo bwana, unapopata nafasi kama hizo bwana, yani wajitahidi kujishikilia. Basi kwa hapo wametoka, watakakoenda sehemu nyingine wakipewa nafasi wajitahidi kuvumilia na kukubaliana na mitihani na matakwa ya mtu muhusika aliyewachukua wao. Kwa hiyo ina maana masuala kama hayo inabidi kuvumiliana kwa mabosi pia na wasanii.
Na kipi kwa Harmonize?
Harmonize bwana, yule bwana mwamba Tembo. Napenda yani sijui nimpe pongezi gani huyu bwana. Yani kama ingekuwa ananisikia, sijui bwana naweza nikamwambia ni hilo jamaa, mimi nampa saluti, heshima. Sawa, mwanajeshi wa wanajeshi Tembo. Yule jamaa ni mwamba, namkubali sana na namuahidi bwana, na nawaahidi yoyote anayeangalia interview hii bwana, pia niko mbioni kwenye masuala ya muziki, napambana na nafuata nyayo za Tembo na uvumilivu wake. Mimi namkubali sana mwamba. Yeah.
Shukrani sana. Na huyo ni moja kati ya wadau ambao wako karibu sana na Konde Music Worldwide na ni mtu ambaye yuko anafuatilia pia muziki wetu. Ni moja kati ya wadau ambao tunajaribu kupiga nao story na kujua maoni yao. Nini maoni yako? Na wewe pia ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukatuachia hapo chini, lakini moja kwa moja tukashare kwa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.